Karibu sana Mchungaji Isaya, tunakuona pale, ndio tunataka kuanza ili tuweze kuona namna gani Mungu atatuhudumia siku ya leo. Kwa mara nyingine tena nawakaribisha. Kama nilivyosema, tuko hapa kanisani na Brother Patrick Thuo. Naona tuko kwenye mtandao na Steven yule wa kompyuta. Tuna Steven wawili, ndio kwa maana tunawatofautisha. Tuna Steve Mboche na tuna Steve huyu wa kompyuta na tuna Baba Ndegwa katika mtandao. Wale ambao watakuja watatupata tukiendelea, kwa sababu masaa yetu yameenda mno. So tunaona ya kwamba last Thursday, Alhamis iliyopita tuliweza kuanza somo letu ambalo tulisema ni la justification. Tulianza somo la justification na kuna mambo mengi ambayo tuliyaelezea katika topic hiyo ya justification siku ya Alhamisi, na tulianza kwa kuona ya kwamba ukombozi wetu katika Kristo na kuokolewa kwetu katika Kristo ni kazi ambayo imejumuisha kazi tatu muhimu ambazo zinaitwa kazi za neema, na tukaona ya kwamba kazi hizo tatu muhimu zinajulikana katika theolojia ama katika kujifunza Biblia kama justification, sanctification na glorification. Hiyo ni kumaanisha kuhesabiwa haki, kutakaswa na kuwekwa utukufu. Those are the three major works of grace wherein we are saved or we are indeed redeemed. Na tukaona ya kwamba kazi hizo tatu zinasababisha mara kwa mara katika Biblia na katika maandiko wokovu wetu utajwe kwa tenses tofauti tofauti. Tukaona ya kwamba kuna vile wokovu wetu unatajwa katika maandiko kama jambo lililofanyika, na kuna vile unatajwa kama jambo linalofanyika na linaendelea kufanyika, na kuna vile unatajwa pia kama jambo litakalofanyika. So katika justification wokovu wetu umeshafanyika. Katika sanctification wokovu wetu unafanyika na unaendelea kufanyika, na katika glorification hivyo hivyo unafanyika na utakuja kufanyika. Na tukasema ya kwamba katika somo letu sasa tutajihusisha hasa na swala la kuhesabiwa haki, na tukasema we are justified unto righteousness. We are justified unto righteousness. So that means when we are justified, we have a right standing with God. Kuhesabiwa haki kunasababisha mtu mwenye dhambi aweze kuondolewa dhambi zake kiwango cha kuweza kusimama mbele ya Mungu mtakatifu bila hisia za kuwa mkosaji. We have a right standing with God that is occasioned upon us by the justification we get in Christ Jesus. Hiyo tuliona na tukaona ya kwamba kuwekwa ama kuhesabiwa haki huku ni kazi ya neema. Tukaona ya kwamba we are justified by his grace. Justification is surely a work of grace. Na tukasoma maandiko kadhaa kadhaa ambayo yalituonyesha mambo hayo vilivyo, na tukasema ya kwamba tunafanywa haki baada ya sisi kuwa tumehukumiwa, kwa sababu tuliona ya kwamba katika Adamu wanadamu wote walihesabiwa wenye dhambi na wakahukumiwa mauti. Tuliona hivyo na tukasoma katika kitabu cha Warumi mara kwa mara ya kwamba tuliweza kufanyika wenye dhambi na tukahukumiwa mauti katika Adamu. Na tunapohesabiwa haki, Ile haki tulisema ya kwamba tunapohesabiwa hiyo haki ni haki ya kuishi. It is the right to live. Tunapopata haki ile tunapata haki ya kuishi, na mtu ambaye amepata haki ya kuishi kwa njia hiyo hahukumiwi kabisa. Tuliona maandiko mengi ambayo yalituambia ya kwamba tukishafanywa haki namna hiyo hakuna hukumu juu ya watu waliohesabiwa haki namna hiyo. He who is so justified is not condemned. And we read several scriptures that assured us that those who are thus justified are not condemned. We read in the book of John 3:18 that we are not condemned. We read in the book of John 5:24 that we shall not come into condemnation. We read in the book of Mark 16:16 that those who are saved shall not be damned, but those who are not believers shall surely be damned. We read in the book of Romans chapter 8 verse 1 that there is now therefore no condemnation to them that are in Christ Jesus. We read in the book of Romans 5 verse 9 that we are justified by his blood. And when we are thus justified, we shall be saved from the wrath that is to come. We read in the book of John 3:36 that he who believes in the Son has everlasting life. Of course, we know that one cannot be condemned and have everlasting life at the same time. We cannot be condemned and have everlasting life at the same time. We cannot speak of everlasting life concerning people who are already condemned unless that condemnation is first and foremost taken away. And what our justification in Christ does is that it lifts our condemnation. Our condemnation in Adam is taken away. And our condemnation was as a result of sin. And when sin is taken away, there cannot therefore be any justification whatsoever for a sinless man to be condemned at the same time. So when our sin is taken away, we know the Lord Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. When the sin is taken away, with it goes away our condemnation, and we have the right to live, or the justification of life. So that is exactly what justification does to us. Na tukaona ya kwamba kuhesabiwa haki huku ni Mungu mwenyewe anatuhesabia haki, sio watu. Tunahesabiwa haki na Mungu mwenyewe. Hiyo tuliona kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 33 ya kwamba hakuna mtu awezaye kuwastaki wale ambao Mungu amewahesabia haki, kwa sababu ni yeye mwenyewe amewahesabia haki, na Mungu mwenyewe ndiye hakimu mkuu. Ndiye hakimu aliye juu ya mahakimu wote, ndiye hakimu mkuu. Ijapokuwa tunajua sisi wasomi wa Biblia ya kwamba amemwaminia mwana kazi yote ya hukumu, kwa sababu mwana ndiye mwana wa Adamu. Tuliona ya kwamba Mungu katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 25 na 26 ya kwamba Mungu amekuwa ndiye mwenye kuwahesabia haki wale ambao wanamwamini Bwana Yesu. Yeye ndiye anawahesabia haki. Kwa hivyo kazi ya kuhesabia haki kama tulivyoona katika somo letu la toba ni kwamba watu wanatubu, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayewahesabia haki. Na mambo hayo tuliyaona na tuliyapitia, tukasoma maandiko mengi na tukafikia mahali ambapo tulisema ya kwamba hiyo kazi ya kuwekwa haki ni kitu ambacho tunakipata bure. Na nakumbuka tukisoma sana kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 12 pale kuteremka mpaka pale chini kabisa, tulisoma maandiko ambayo yalithibitisha, yalihakikisha, yalituhakikishia ya kwamba kazi ya kuhesabiwa haki Ni karama ya neema, ni karama ya bure. Tunahesabiwa haki bure katika ukombozi ulio ndani ya Kristo Bwana. Ni kitu ambacho Mungu anapeana kama karama, kama zawadi kwa wale ambao wamemkumbatia Bwana Yesu na wametubu na wamekuja kwake kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Na hiyo tuliona sana. We spoke at length about our justification being a free gift. In the book of Romans 5, it was called a free gift. It was called a free gift of grace. It was called a gift. It was about 7 times it was referred to as a gift. And we concluded that our justification is a free gift of God's grace given to those who believe in the Lord Jesus Christ. So tuliona hiyo na tukaona ya kwamba katika kuhesabiwa haki kwetu, tunahesabiwa haki sio kwa sababu ya kwamba hatukuwa wenye dhambi ama hatukutenda dhambi, lakini tunahesabiwa haki kwa sababu Mungu ameamua. Mungu ameamua kwa vile tumemwamini mwana wake kuto tuhesabia makosa yetu. Jambo la kutufanya haki linatokana na Mungu mwenyewe kuamua ya kwamba wote watakaoamini Bwana Yesu wa Mungu hata wahesabia makosa yao. Na nafikiri tulitaja ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 na mstari wa 19 inatuelezea vizuri ya kwamba Mungu alikuwa katika Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu pamoja na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. God purposed and God moved in Christ to do a thing in Christ that would cause God himself to be totally justified, not to impute sin upon those who believe in the Lord Jesus Christ. Na nafikiri tulielezea hivyo. Mungu hakutaka tu kutuondolea dhambi na makosa na kutuhesabia haki, lakini Mungu alitaka katika kufanya hivyo hata na yeye mwenyewe aonyeshe ya kwamba yeye ni mwenye haki. Na kwa sababu ni sheria ya Mungu na ni kanuni ya kiungu ya kwamba lazima mwenye dhambi aadhibiwe kwa dhambi zake, basi ndio kwa maana Mungu alimtoa Bwana Yesu ili katika Bwana Yesu dhambi iadhibiwe kadiri ambavyo Mungu angetaka kuadhibu dhambi, kadiri ya hukumu ya Mungu. Bwana Yesu alibeba juu yake mwenyewe hukumu ya dhambi, kile ambacho Mungu ange Karibu sana Dada Fina, tafadhali. Okay, thank you so much. You have muted your microphone. Welcome so much. We have just gotten off on our topic and we are continuing. You catch up with us. Nilikuwa nasema ya kwamba Mungu aliamua tangu kitambo, na Mungu ni kanuni ya Mungu kuadhibu dhambi. Na kwa hivyo Mungu kama alivyoambia Musa, hata muhesabia mwenye dhambi ya kwamba hakukosa. He will not in no way whatsoever regard a sinner as though he is sinless. So God moved in Christ to punish sin the way God would want to punish sin. Mungu aliondoka ndani ya Kristo kuadhibu dhambi kiwango ambacho Mungu mwenyewe angetaka kuadhibu dhambi, ili ya kwamba kile ambacho kitafanyika baada ya Mungu kuadhibu dhambi ni kwamba wale wenye dhambi watahesabiwa ya kwamba wameadhibiwa tayari kwa dhambi zao, kwa sababu dhambi zao zimeadhibiwa. Na kwa hivyo Mungu asipo wahesabia dhambi zao, Mungu atakuwa amefanya kitendo cha haki. Kile ambacho kingekuwa si kitendo cha haki ni kama Mungu angeadhibu dhambi za watu katika Kristo, kisha awaadhibu watu Tena kwa dhambi hizo hizo. Lakini kwa sababu sasa ameadhibu dhambi katika Kristo, hasa wale wenye dhambi hizo hawawezi kuadhibiwa tena kwa dhambi hizo hizo, kwa sababu Mungu ameziadhibu ndani ya Kristo. Na nafikiri hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mungu hakusema tu nimeondoa dhambi. Mungu hakusema tu you are free to go. But God did what God's principles stood for. Mungu alifanya kile ambacho sheria ya Mungu na kanuni za kiungu zilidai, kile ambacho dhambi ilistahili ifanywe ili kuwe na amani kati ya mtu na Mungu. Mungu amekifanya katika Kristo.
Amen.
Nafikiri hiyo ndiyo injili ya Kristo, ya kwamba dhambi lazima iadhibiwe, na kwa vyovyote vile hakuna vile Mungu hataadhibu dhambi. Tunaposema ya kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu, ni kwa sababu Mungu amegharamikia dhambi zetu, amelipia dhambi zetu katika Kristo. Amechukua adhabu yetu ya dhambi juu yake mwenyewe katika Kristo, na ameteswa mateso ambayo yalikuwa yateswe mwenye dhambi, Kristo ameteswa kwa niaba ya mwenye dhambi. Shida ambazo na aibu ambazo zilistahili mwenye dhambi azipitie ili apate amani kati yake na Mungu, Kristo amepitia mambo hayo. Kwa hivyo Mungu anaposema we can go scot free though we have been in sin, it is not just God declaring us justified, but it is because God has indeed paid the penalty of our sins in Christ Jesus. Hiyo ni muhimu sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Isaia sura yake ya 53, sikuwa nimeandika lakini tunaweza kuguzia hiyo tunapoendelea kutazama jambo hilo. Hatutakaa sana, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Isaia sura yake ya 53 utakuta inasema kuhusu huyu Bwana Yesu, hasa katika ule mstari wa 4 na wa 5, na nitasoma kwa Kiswahili. Inasema hivi, Isaia 53 mstari wa 4 na wa 5 inasema, hakika amechukua masikitiko yetu, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Andiko hilo linamuongelea Bwana Yesu na kazi ya msalaba. Inasema ya kwamba hakika amechukua masikitiko yetu, kile ambacho kilikuwa ni chetu, masikitiko ambayo yalitupasa sisi tusikitike kwa ajili ya dhambi, ameyachukua. Amejitwika huzuni yetu, huzuni ambayo ilikuwa ndiyo sehemu yetu. Tunapenda kuimba ya kwamba Bwana u sehemu yangu. Masikitiko ama huzuni ambayo ilikuwa ndiyo sehemu yetu, ndiyo urithi wetu, is our heritage in sin. Because in sin sisi katika dhambi tulikuwa tupitie masikitiko, tulikuwa tupitie huzuni, lakini yeye ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Na kwa sababu amechukua masikitiko yetu na kuchukua huzuni yetu, sisi tulipomuona tulidhania ya kuwa amepigwa. Tulimuona ni kama mtu ambaye amepigwa. Amepigwa na nani? Amepigwa na Mungu na kuteswa. Alionekana ni mtu ambaye amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, na anaendelea kusema nabii ya kwamba alijeruhiwa. Wakati alipopigwa alijeruhiwa, na wakati alipopigwa alijeruhiwa kwa makosa yetu. Hakukuwa na sababu yake ya kibinafsi yoyote ya kumsababisha masikitiko. Bwana Yesu hakuwa na sababu Hakuna sababu yeyote Mungu angempitishia Bwana Yesu masikitiko. Hakuna sababu yeyote Bwana Yesu angepitia huzuni. Hakuna sababu yeyote ya kwamba Bwana Yesu angepigwa. He was not guilty of any offense whatsoever. Kwa hivyo anaposikitika, anapohuzunika, anapopigwa, na tunaambiwa hapa amepigwa na Mungu na kuteswa, anafanywa hivyo kwa sababu mimi na wewe ndio tulistahili kufanywa hivyo. Ni dhambi inaadhibiwa katika Kristo. Ni Mungu anapiga dhambi, ni Mungu anatesa dhambi, ni Mungu anaadhibu dhambi kiwango ambacho Mungu angetaka dhambi iadhibiwe ili kuwe na amani baina yake na yule aliyetenda dhambi hizo. Kwa hivyo tunaambiwa katika mstari wa 5 ya kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichimbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hebu nisisitize hiyo. Adhabu ya amani yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ili tuwe na amani na Mungu, ilibidi tuadhibiwe. Ili kuwe na amani kati ya mtu na Mungu, na mtu alikuwa ameasi na amefanya dhambi, kile ambacho kingesababisha kuwe na amani baina ya mtu na Mungu ni kama dhambi itaadhibiwa, ni kama huyu mtu ataadhibiwa. Na kupigwa kule kulihitajika ili kuwe na amani kati yetu na Mungu, yeye ndiye aliyeadhibiwa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo inamaanisha ya kwamba katika utimilifu wa mambo, katika ukamilifu wa mambo yote, hakuna atakayeweza kusimama na kumwambia Mungu ameaccommodate dhambi. Hakuna atakayeweza kusimama na kumwambia Mungu amecompromise, amekubaliana na dhambi, kwa sababu Mungu tayari ameadhibu dhambi ndani ya mwanadamu kabisa kama vile ilivyostahili dhambi iadhibiwe, lakini amefanya hivyo juu ya mwana wake. Alitoa mwana wake. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho, alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu ndani yake. Tumefanyika dhambi, tumefanyika haki ya Mungu kwa sababu kuna mmoja ambaye ameadhibiwa kwa niaba yetu. Na kwa hivyo tunaweza kupata haki bure kwa sababu Mungu amegharamia hiyo haki. Na ningetaka kutoa mfano kidogo hapa niseme, unaweza kuwa na sherehe ama unaadhimisha jambo fulani. For example, Brother Thuo hapa anaweza kuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa ama anniversary yake ya harusi, na mimi ama mtu awaye mwingine yeyote aende anunue a gift ambayo itamgharimu pesa mingi sana. Labda nitakuwa nimesave, nitakuwa nimeokoa pesa mwaka mzima kwa sababu nakusudia ya kwamba nitampelekea Brother Thuo zawadi siku ya kuzaliwa kwake. Na kwa hivyo hiyo zawadi itakuwa imenigharimu, itanigharimu wakati, itanigharimu pesa, itanigharimu jitihada, itanichukua mambo mengi sana kuweza kuileta hiyo zawadi yangu ama gift yangu kwa ndugu Thuo katika siku yake ya sherehe. Lakini yeye atakapoipokea, ataipokea bure kabisa bila malipo yoyote. Hiyo sio kumaanisha ya kwamba zawadi ile haina is not precious. Haimaanishi ile zawadi haikugharimu. Haimaanishi ile zawadi ni zawadi bure. Inamaanisha tu ya kwamba kuna mmoja ameigharamia ili wewe uipate bure kabisa. Kwa hivyo tunapofanywa haki bure, inamaanisha ya kwamba Mungu wa mbinguni amegharamika, amelipia hiyo zawadi to the last cent. Kama ingekuwa inahesabiwa kwa pesa, tungesema hana deni yoyote ambao amebakisha, amelipia Amelipia ile zawadi the whole amount, na ndiyo kwa maana Bwana Yesu pale msalabani akasema it is finished, ya kwamba yote yamefanyika. So ijapokuwa kuwekwa haki kwetu ni kitu ambacho ni cha dhamani, hakuna pesa, hakuna chochote, mbingu na nchi haziwezi kugharamia. It is priceless. Yet God brings to us free because God has paid its price in total. Hiyo ndiyo injili ya Bwana Yesu, ya kwamba Mungu wa mbinguni amegharamika ili tupate kipawa cha haki bure. Ameadhibu dhambi vya kutosha. Dhambi imeadhibiwa vya kutosha, na tunaona ya kwamba Bwana Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ilikuwa tu ni kwa njia ya kuelezea. Tuliona ya kwamba tunapata hicho kipawa bure, na pia tuliona ya kwamba hichi kipawa tunakipata kwa sababu ya imani. Tunakipata kwa njia ya imani, hakipatikani kwa njia nyingine yoyote ile, inapatikana kwa njia ya imani. Warumi 3 mstari wa 28. Warumi 3 mstari wa 28 inasema, therefore we conclude that a man is justified by faith. Yeah, a man is justified by faith without the deeds of the law. Warumi 3 mstari wa 28 inasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. We are justified by faith. Na hiyo ni dhahiri ya kwamba bila imani haitawezekana mtu awaye yeyote kupata hiki kipawa cha kuhesabiwa haki, kwa sababu kinapatikana kwa imani. Na mtu akitafuta kipawa hiki kwa njia nyingine yoyote ile hatokipata. Hataweza kukipata kwa sababu hakipatikani kwa njia nyingine yoyote, kinapatikana kwa njia ya imani. Ukipata kujipatia kitu katika nchi ya Kenya, itakubidi kukusanya hela ambazo zitakuruhusu kujipatia kitu kile. Ukitaka kununua shamba kwa mfano, itabidi uwe na pesa ambazo zitakuwezesha kununua ile shamba. Kwa hivyo kama muuzaji anauza anataka pesa, basi itakubidi uwe na pesa. Na kwa njia hiyo hiyo, sarafu ambayo mtu anaweza kujipatia kwayo hiki kipawa cha kuhesabiwa haki ni kitu kinaitwa imani. Haipatikani kwa njia nyingine wala kwa njia ya imani. Na ningetaka tusome andiko kwenye Warumi 10. Tuone ya kwamba jambo hilo la kuhesabiwa haki kwa imani ni muhimu sana, kwa sababu mtu akifikiria ya kwamba ataweza kujipatia haki hii kwa njia ingine, ataikosa. Ataikosa haki hiyo kwa sababu hakuitafuta kwa njia ya imani. Warumi 10 mstari kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anaongea Mtume Paulo kuhusu watu wake wa kabila la Israeli. Anasema maombi yake ambayo anamuomba Mungu kwa ajili yao ni ya kwamba waokolewe. Mstari wa pili anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Yeye ni mshahidi wao ya kwamba wanabidii sana katika mambo ya Mungu, Kwa sababu anawajua na amekuwa miongoni mwao na amekuwa kiongozi ndani yao, anajua jitihada na juhudi zao. Lakini mstari wa 3 anaendelea kusema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu, kwa maana Kristo ndiye mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Walitafuta haki ambayo siyo haki ya Mungu kwa sababu hawakuelewa haki ya Mungu. Walitafuta haki lakini wakaikosa haki ile kwa sababu wao wenyewe walitafutia haki ambayo haki hiyo haikuambatana na haki ya Mungu. Hiyo haki walioitafuta hawakuipata kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ambayo inastahili itafutwe. Ukiendelea mstari wa 5 inasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Na inaendelea kuelezea. Kwa hivyo inasema ya kwamba kuna watu wanaweza kuwa na bidii, watu wanaweza kutafuta haki, watu wanaweza kufanya mambo mengi sana kujipatia haki, lakini kama hawakuitafuta kwa imani, haki hiyo hawataipata. Wanaweza kupata haki nyingine ya namna nyingine ambayo sio haki ya Mungu. Na kuna andiko nilikuwa nikiliangalia hapo hapo, nikilipata nitakwambia, ambalo inasema ya kwamba wale walikosa kupata haki hiyo ya Mungu kwa sababu hawakuitafuta kwa imani, lakini mataifa ambao hawakuwa na sheria walipata haki hiyo kwa sababu waliitafuta kwa imani. Nikipata andiko hilo nitakukariria. Lakini hivyo ndivyo inavyosema ya kwamba wale Wayahudi walikosa kupata haki ya Mungu kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya sheria, na mataifa ambao hawakuwa na sheria wakaipata ile haki kwa sababu waliitafuta kwa njia ya imani. Na hiyo itakuwa ni katika hiyo Warumi, nikiipata nitakwambia ama nitaituma kwenye mtandao. Na kuna mtu ameakisha. Yes, Baba Ndegwa, halo. 9 mstari wa 30. Kabisa kabisa, Baba Ndegwa, asante sana Baba Ndegwa. Baba Ndegwa ananikumbusha ni katika Warumi 9 mstari wa 30 kuendelea. Inasema hivi, inasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioitafuta haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo walijikwaa juu ya lile jiwe lile liwakwazalo, kama ilivyoandikwa. Na anaendelea kuelezea mtume. Kwa hivyo hiyo inatuambia wazi ya kwamba watu wa mataifa japokuwa hawakuifuata haki, japokuwa hawakuwa na sheria, lakini waliipata ile haki ya Mungu kwa sababu waliitafuta kwa imani. Lakini Waisraeli wakiifuata sheria ya haki, walipewa sheria na wakafuata sheria ya haki, wakatafuta haki katika sheria, hawakuweza kuifikia ile haki. Kwa sababu gani? Anauliza mtume. Kwa sababu hawakuitafuta ile haki kwa njia ya imani, bali waliitafuta kwa matendo. Kwa hivyo haki hii Tunayoiongelea hapa katika Kristo Bwana ni haki isiyopatikana kwa matendo, inapatikana kwa njia ya imani peke yake. Waisraeli waliikosa kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, waliitafuta kwa njia ya matendo. Nafikiri hiyo inaiweka bayana waziwazi kabisa. Asante sana Brother Baba Ndegwa kwa sababu ya andiko hilo. Lakini turudi katika hiyo Warumi 10, tusome mstari wa 4. Warumi 10 mstari wa 4 itasema, kwa maana Kristo ndiye mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa kizungu itasema, Christ is the end of the law for righteousness. For the purposes of righteousness, for the sake of being righteous, Christ is the end of the law, so that them that come to him may be justified by faith. Nafikiri hiyo inaiweka wazi kabisa. Kristo ndiye mwisho wa sheria kwa menajili ya mambo yanayohusu haki. Christ is the end of the law for righteousness. Where righteousness is concerned, mahali ambapo haki inatafutwa, Kristo ndiye mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki, sio kwa ajili ya sheria, lakini ni kwa ajili ya imani. So hiyo haki tunayoiongelea ni haki ya imani. Na nimesisitiza haya kwa sababu hata miongoni mwa waumini wa Kristo ni wengi bado wanaamini ya kwamba tunahesabiwa haki kwa sababu ya matendo ya sheria. Ni wengi sana katika Ukristo wanaamini bado ya kwamba tunahesabiwa haki kadiri ya uwezo wetu wa kuitimiza sheria. Hiyo si kweli. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya kumwamini Bwana Yesu. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3. Wagalatia sura yake ya 3. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3. Nifungulie hiki cha Kiswahili. Nipatie Brother Dhua nifungulie kile cha Kiswahili kwa sababu kuna maneno kadha ningetaka tusome kwa Kiswahili ili tuweze kuona ni kwa nini haki yetu ni haki ya imani, siyo haki ya sheria. Tutaanza kwenye kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 19 ambayo inasema hivi: Wherefore then serves the law? It was added because of transgressions, until the seed should come to whom the promise was made, and it was ordained by angels in the hand of a mediator. 19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Anasema hivi kwa Kiswahili cha kawaida ama kwa lugha ya kawaida, anasema hivi ya kwamba anauliza sheria basi ina maana gani? Torati ina maana gani? Kwa nini torati iwe? Lakini anasema iliongezwa. I hope all of us can see the word either iliingizwa kwa Kiswahili ama it was added. In Galatians 3 verse 19, can we see the word added? I don't know if there is someone who is reading from a different version that is not the King James Version. Brother Stephen, are you reading from a different version? Brother Stephen, are you reading from a different version? Pastor Isaiah, oh, you are mobile. Okay. Let us see whether Pastor Isaiah is reading from a different version. Pastor Isaiah, are you reading from a different version? Chunga.
Sasa hii hebu tusomee kwa NIV. Baba Ndegwa unasoma gani? Haya, Baba Ndegwa unasoma gani? NLT, hebu tusomee verse 19 inasema nini? I'm looking for the word added. Yes. Mhm. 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 Yeah. Mm. Yes. Yes. Mhm. Uh-huh. Yes. Okay. Okay. Uko nazo hapo mkononi eh? Okay, asante sana. Asante sana. Mchungaji umepata hiyo ulikuwa naangalia, Mchungaji Isaya? Okay, sawa sawa. Kile ambacho nilikuwa basi nataka kusema ni kwamba ukiangalia kwa umakinifu hapo katika mstari wa 19 peke yake, let us dwell on verse 19. Inasema ya kwamba ni kwa nini basi sheria ilipeanwa, na inasema ilipeanwa kwa ajili ya makosa, ishughulikie makosa ama kwa ajili ya dhambi hadi, it has an until. Na ile ya Baba Ndegwa ametusomea ya mwanzo ilikuwa inasema the law was given until a time that will come and this seed will come, kwa sababu Mungu hangeruhusu dhambi iwatawale kabisa watu wake. Alipeana kitu cha kupigana na dhambi kabla ya kuja suluhisho la mwisho ambalo lingeshughulikia dhambi ili watu wafanywe haki. Na tunaona ya kwamba the word added, neno ambalo Kiswahili kinasema sheria iliingizwa, ni kwa sababu kabla ya sheria kupeanwa kulikuwa na ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidia Abrahamu. Ukisoma hata baada ya somo hili ama baada ya this session, if you go back and read Galatians 3, especially from verse 15, utakuta ya kwamba inaongelea ahadi ambayo Mungu alimpatia baba yetu Abrahamu ya kwamba kupitia kwa mzao wake mataifa wote wa dunia watakuja kujibarikisha ama watakuja kuokolewa. Na inasema hapa ya kwamba ni baada ya Mungu kumwahidi Abrahamu mambo hayo, miaka 430 baadaye ndiyo sheria ililetwa. That is why the Bible is saying the law was added. It was added to the promise. And I hope we can all see that. Inasema iliingizwa, sheria iliingizwa katika ile ahadi ili ishughulikie dhambi hadi atakapokuja yule mwana ambaye alitarajiwa, mwana wa Abrahamu, ambaye kwake mataifa wote wa dunia watabarikiwa, na yeye ndiye alikuwa awe suluhisho la dhambi. Kwa hivyo katika mawazo ya Mungu na katika mpangilio wa mambo ya Mungu, Mungu alipeana sheria with a mandate and a time frame with which to execute that mandate. The law was given with a specific mandate and a time frame through which to execute that mandate. But the law was added to the promise so that the nation of Israel or the purposes of God to be accomplished in Christ, Between the law, between the promise and the coming of the Messiah, the law was to take people, to keep people from being totally swallowed up by sin. Watu wasije wakamezwa kabisa na dhambi, walipewa sheria ili iwajulishe ni dhambi kufanya hivi, ni dhambi kufanya hivi, lakini sheria haikupeanwa ili imfanye mtu awaye yeyote kuwa haki ya kuishi mbele ya Mungu. Turuke sasa basi kutoka mstari wa 19 twende mstari wa 23. Hiyo wa Galatia tu. Turuke mstari wa 33. Kumbuka tunaelezea ni kwa nini haki hii ni ya imani, siyo ya sheria. That is what we are trying to show by the scriptures. Na tulianza kusema ya kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria kwa menajili ya haki. Hapa tumeambiwa ni kwa nini sheria ilipeanwa. Na ilipeanwa ifanye kazi kwa muda hadi atakapokuja huyu Kristo. Kwa hivyo kama ilipeanwa kwa muda hadi aje huyu Kristo, basi akishakuja huyu Kristo, basi sheria tena haina kazi ya kumfanya mtu haki, kwa sababu yeye huyu Kristo atawafanya haki kwa imani. Mstari wa 23. Nafikiri hiyo hatutahitaji tafsiri nyingi kwa sababu ni bayana kabisa. Inasema, but before faith came, kabla ya imani kuja, we were kept under the law, shut up unto the faith which should afterwards be revealed. Labda tutaisoma kwa Kiswahili. Inasema, lakini kabla ya kuja imani, ile imani, kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa chini ya sheria mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Watu waliwekwa chini ya sheria kwa sababu ile imani haikuwa imefunuliwa. Na anatuambia waliwekwa chini ya sheria wagojee ile imani itakayofunuliwa, ambayo ile imani ikishafunuliwa watu watawekwa haki, sio kwa ajili ya sheria, lakini ni kwa ajili wa imani hiyo. So it is a specific faith. Ni imani hasa ambayo ilikuwa inatarajiwa. Anasema kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. So ni wakati gani watu waliwekwa chini ya sheria? Ni wakati ule ambapo imani haikuwa imefunuliwa. Ni wakati ule imani haikuwa imekuja. Baada ya imani kuja, basi watu hawangeendelea kuwekwa chini ya sheria, kwa sababu sheria ilipeanwa kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Wagalatia, igojee ile imani ije. Sasa imani ikishakuja, inakuwa sasa sheria haina kazi ya kumfanya mtu awe haki mbele za Mungu, kwa sababu wote watafanywa haki kwa njia ya imani. Na nafikiri hiyo inaeleweka vizuri. Inaendelea kusema 24 and 25, wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Sheria ilikuwa mkufunzi wetu ili atulete kwa Kristo, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Sheria ilikuwa mkufunzi wetu kutulete kwa Kristo, ili tukishafika kwa Kristo tuhesabiwe haki kwa imani. Inaendelea mstari wa 25, but after that faith is come, we are no longer under a school master. Hiyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo chini ya kiongozi tena. Hiyo nafikiri naiweka bayana. Hii haki tunayoipata katika Kristo, the justification we get in Christ has absolutely nothing to do with the law. Haijaegemezwa katika sheria. Haijaegemezwa kwa vyovyote vile chini ya sheria. Na hiyo ni bayana, ni kitu ambacho tumepewa na Mungu Bure kabisa ambacho hakikuwekwa chini ya sheria. Turudi kwenye kitabu cha Warumi. Warumi tunasoma ile ya 3. Warumi 3 mstari wa 21. Ama tusome kuanzia mstari wa 20. Ni maandiko mengi ambayo hatutayasoma. We shall not dwell on this. Ni maandiko mengi sana ambayo yanatuonyesha ya kwamba haki yetu ndani ya Kristo siyo haki ya sheria. Mstari wa 20 unasema hivi, Warumi 3. Therefore by the deeds of the law shall no flesh stand justified in his sight. For the law, by the law is the knowledge of sin. Ya kwamba kwa matendo ya sheria hakuna mtu mwenye mwili atahesabiwa haki mbele ya Mungu. Kwa sababu sheria ilipeanwa ili imulike dhambi ama watu wajue ya kwamba ni wenye dhambi. Sheria haikupeanwa iwaokoe watu na dhambi. Sheria haikupeanwa iwahesabie haki watu haki ya kuishi. Walipewa sheria ili wajue ni wenye dhambi na iwe kiongozi wao kuwalete kwa Kristo. Na kwa hivyo inasema hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Mstari wa 21 inasema lakini sasa haki ya Mungu bila sheria. But now the righteousness of God without the law is manifested. Haki ya Mungu kando na sheria imedhihirishwa.
Na sheria.
Kama vile ametuambia mahali pengine, waliwekwa chini ya sheria wakigojea imani ije.
Sure.
Sasa anasema lakini sasa kile ambacho kilikuwa kinagojewa na sheria, kile ambacho kilikuwa kinagojewa na manabii kimekwisha kudhihirishwa, nacho ni haki ya Mungu kando na matendo ya sheria. Kwa hivyo haki hii, na kuna maandiko mengi sana ambayo tunaweza kuyasoma ambayo yanasema tumehesabiwa haki kwa ajili ya sheria. Lakini tusome la mwisho, tuondoke hapo tuende mahali pengine kwenye kitabu hicho cha Wagalatia, tusome ile ya 5, Wagalatia 5 mstari wa 4, tuone iliwe andiko letu la mwisho kuhusu kuthibitisha ya kwamba haki hii ni ya imani pasipo na matendo ya sheria. Haijasema ya kwamba ni imani pamoja na matendo ya sheria. Hapo lazima tufafanue. Haijasema ya kwamba haki hii inaegemezwa kwa imani pamoja na matendo ya sheria, kwa sababu kuna Wakristo wengi wanahubiri imani imechanganyika na sheria. Hiyo haiwezekani. Either unaikumbatia haki ya sheria ama unaikumbatia haki ya imani. Hauwezi kusimama pande zote mbili. You are either justified by the law or you are justified by faith. You cannot be justified by both. Kwa sababu haijasema tumeokolewa kwa matendo ya imani ya sheria pamoja na imani. Imesema tunaokolewa bila matendo ya sheria.
Na sheria.
So kuchanganya haki yetu, tuchanganye imani na matendo ya sheria ni kinyume cha the doctrine of Christ, ni kinyume cha mafundisho ya Kristo. Kwa sababu mafundisho ya Kristo inasema haki ya Mungu imedhihirishwa kando na sheria, apart from the law. Na kuna maandiko mengi sana yanaongelea jambo hilo. Nafikiri tutakuja kusoma somo la sheria kando na masomo mengine. We shall set aside a topic of contrasting between the law, the righteousness of the law and the righteousness of faith. Lakini Wagalatia 5 mstari wa 4 inasema Christ is become of no effect unto you, whosoever of you are justified by the law. You are fallen from grace. Ya Kiswahili itasema ya kwamba mumetengwa na Kristo, nyinyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mumeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kujaribu kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria Kunamfanya mtu atengwe na Kristo. Ndio kwa maana nimesema hatukuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria pamoja na imani. Tumehesabiwa haki kando na matendo ya sheria kwa ajili ya imani. So we cannot mix the two. Na ndio kwa maana mtume anaambia Wagalatia wale wote ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa sheria wamemfanya Kristo kutokuwa na maana juu ya maisha yao. Na wametengwa na Kristo na wameanguka kutoka hali ya neema. So we cannot mix the two. We are either justified by the law or we are justified by faith in Christ Jesus. So our justification in Christ is absolutely anchored on our faith, not on the works of the law. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba, na hiyo tulishaona kitambo, ya kwamba katika Kristo tunafanywa haki kwa mambo yote yale ambayo hata haingewezekana mtu afanywe haki kwa matendo ya sheria. Hiyo ni Mitume 13 mstari wa 38 na 39. That in Christ we are justified from all things from which mtu hangehesabiwa haki katika ile torati ya Musa. Kwa hivyo haki ya imani iko juu sana kuliko ile haki ya sheria, kwa sababu ile haki ya sheria iliwekwa kwa muda. Kama vile tulivyopeana mfano wakati uliopita, tukasema mtu anaweza kwenda hospitali akilia uchungu, anapiga nduru kwa sababu anaumwa, anasikia uchungu, lakini madaktari wakimwangalia hawajui ni kwa nini hawaoni shida iko wapi, lakini ni dhahiri ya kwamba huyu mtu anaugua, anapiga nduru, na kile wanachokifanya ni kumpatia dawa ya uchungu ili uchungu uishe kabla washughulikie shida yake ni kitu gani, ama kabla watafute dawa. Ile sheria ilipeanwa kama kitulizo cha muda. We call it a stop gap measure. Ni suluhisho la muda wakigojea suluhisho la kudumu. Na hivyo ndivyo exactly what kitabu cha Wagalatia 3 imetuambia mstari wa 19. Ni kwa nini sheria ilipeanwa? Ilipeanwa ishughulikie dhambi kwa muda hadi atakapokuja yule ambaye ndiye dawa ya dhambi, jina lake ni Bwana Yesu. Kwa hivyo hii haki ni haki ya imani.
Amen.
Na mahali pengine hata kama sitasoma ni katika kitabu cha Wafilipi. Katika kitabu cha Wafilipi Paulo anasema ya kwamba anataka awe ndani ya Kristo bila haki yake mwenyewe ambayo inatokana na sheria, lakini awe ndani ya Kristo akiwa na haki ambayo inatokana na imani, inatoka kwa Mungu kwa njia ya imani. Hiyo ni Wafilipi. Ukitaka kusoma utasoma Wafilipi 3 mstari ule wa 9. Mtume anasema hataki kuwa ndani ya Kristo akiwa na imani yake mwenyewe itokanayo na sheria, lakini awe ndani ya Kristo akiwa na imani itokayo kwa Mungu kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu. Kwa hivyo njia ya pekee ya kuwa na haki hii ni kumwamini Bwana Yesu. There is no alternative. That is the bottom line. Hakuna alternative ya kujipatia hii haki ya kuishi katika Mungu ila kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele. Asiyomwamini mwana hata uona huo uzima. That is the bottom line.
Amen.
That justification is by the faith of all of the faith of the sons of the Son of God, and it is given as a free gift of grace to those who believe in him. Na tunaona ya kwamba katika yeye tunafanywa haki kwa mambo yote ambayo mtu hangefanywa haki kupitia ile sheria ya Musa. Tunaona ya kwamba tulisoma last time ya kwamba tunafanywa haki kwa mambo yote Kwa lile kosa la Adamu ambalo kwalo tulihesabiwa mauti, na kwa makosa ambayo tumefanya sisi wenyewe kutokana na ile asilia yetu ya dhambi, tunafanywa haki na mambo hayo yote. Na Biblia ni wazi ya kwamba kama kungekuwa na sheria ambayo ilipeanwa ingepeana uzima, basi haki ingekuwa kwa njia ya sheria. Lakini sasa hakuna sheria iliyopeanwa ambayo kwayo mtu anaweza kujipatia uzima. Hakukupeanwa sheria. Wacha tusome hiyo tu kwa sababu muda huko. Wacha tusome Wagalatia hiyo 3 mstari wa 21. Ndio tuende kwenye mtazamo mwingine. 3:21. Ndio tuende kwa mtazamo mwingine. Inasema hivi: Is the law then against the promises of God? God forbid. For if there had been a law given which could have given life, verily righteousness should have been by the law. Mstari wa 21 inasema, basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Mtu awaye yote anasoma hiyo anaelewa ya kwamba hakukuwahi kupeanwa sheria ambayo ingepeana uzima. Kama sheria ingekuwa na uwezo wa kupeana uzima, basi haki ingeegemezwa kwa sheria. Lakini kwa vile hakukupeanwa, Mungu hakupeana sheria yoyote ambayo ilikuwa ya kuhuisha. Actually, sheria ambayo Mungu alipeana, neno la Mungu linasema ilikuwa ni a dose of death, ilikuwa administration of death. Kwa hivyo hakupeanwa sheria ambayo inaweza kumhuisha mtu. Kama ingelikuwa sheria kama hiyo, basi haki ingelikuwa kwa njia ya sheria. Ni kwa nini basi haki ni kwa imani ya Kristo? Ni kwa sababu Kristo ndiye amepeanwa ili awapatie watu uzima. Anasema Yohana 10:10, nimekuja ili wawe na uzima na wawe na uzima tele.
Amen.
Anasema ya kwamba ni dhahiri, Yohana anasema ni dhahiri Mungu ametupatia uzima wa milele na huu uzima wa milele uko ndani ya mwana wake Bwana Yesu.
Amen.
Ndio kwa maana ni kwa yeye mtu anaweza kuhesabiwa haki. Kile ambacho hakiwezi kukupatia uzima hakiwezi kukupatia haki ya kuishi. Hakiwezi. Kile ambacho hakiwezi hakijapeanwa kukupatia uzima hakiwezi kukupatia haki ya kuishi. Kwa hivyo hiyo ni dhahiri ya kwamba this justification is by the faith of the Son of God.
Amen.
So tumeona ya kwamba kuna kitu kimeitwa na maandiko the righteousness of God without the law. Hicho tumekisoma kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 3 mstari wa 21, that there is a righteousness of God without the law. Kuna haki ya Mungu kando na sheria. Kwa hivyo maandiko inatuonyesha ya kwamba kuna haki mara mbili. Kuna haki ya sheria na kuna haki ya imani. Haki ya sheria ilikuwa katika ile dispensation ya sheria, watu walifanywa haki kwa sheria. Lakini anapokuja Bwana Yesu, watu wanahesabiwa haki sio kwa sheria, lakini ni kwa imani ya kumwamini yeye. Na tunaona ya kwamba ile haki ya sheria inaegemezwa katika uweza wa mtu mwenyewe kufanya matendo ya sheria, kutimiza kile ambacho sheria imesema. Akitimiza kile sheria imesema, basi anahesabiwa haki kwa sababu ametimiza kile ambacho sheria imesema. Lakini shida ni kwamba hakukuwahi kutokea mtu dunia hii aliyeweza kutimiza yote ambayo sheria ilisema yatimizwe. Na sheria yenyewe ilikuwa imesema ya kwamba amelaaniwa mtu awaye yeyote hata yatimiza yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha sheria. Hiyo ndiyo Hiyo ndio ambayo inaitwa the curse of the law, laana ya sheria. Sheria ilikuwa yenyewe imeandika ya kwamba amelaaniwa mtu awaye yeyote ambaye hakutimiza yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha sheria. So hakuna mtu aliyeweza kuyatimiza hayo. Hakuna mtu awaye yeyote, hata Musa mwenyewe hakuweza kuyatimiza yote ambayo yaliandikwa kwenye sheria, na yeye ndiye aliyeipeana ile sheria. Na tunaona ya kwamba anapokuja Bwana Yesu aliweza kutimiza yote yaliyoandikwa na aliyo maagizo ya sheria. Anasema kwenye Mathayo 5 ya kwamba si kuja kuibatilisha sheria, nimekuja kuitimiza. Hakuja kuitupilia mbali, kuikosea maana, alikuja kuitimiza yote. Na alipoitimiza yote, basi yeye alipata haki kamilifu kwa sababu alitimiza yote. So when he fulfilled all the law, then by the law, kwa sheria hiyo yeye amekuwa haki kabisa. Amekuwa haki kadri sheria ilivyotazamia ya kwamba mtu awaye yeyote atakayetimiza yote atahesabiwa haki. Hakuna mtu aliweza kufanya hivyo, lakini anapokuja Bwana Yesu anaitimiza yote. Kwa hivyo anafanywa mwenye haki mkamilifu, kisha anachukua hiyo haki yake anatuvika sisi. Ameitimiza sheria kwa ajili yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshindwa kuitimiza hiyo sheria. Ameitimiza sheria na kufanyika mwenye haki mkamilifu, kisha ameichukua hiyo nguo yake ya haki ametuvalisha sisi, amechukua mavazi yetu ya dhambi amejivika yeye mwenyewe na ameenda nayo msalabani kulipia deni ya dhambi. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa sababu yeye ni mwenye haki. Na kwa sababu hiyo Mungu amefanyika mwenye haki kwa kutuvika haki sisi, kwa sababu ametimiza matendo yote ya sheria kwa niaba yetu.
Amen.
Nafikiri hiyo inaeleweka, na hiyo ndiyo injili ya Bwana Yesu. Ameitimiza sheria kikamilifu. Na kwa sababu ameitimilisha sheria kikamilifu, sasa sisi tunaweza kujipatia haki, sio kwa sababu ya uweza wetu wa kutimiza, kwa sababu tumejiegemeza katika uweza wake wa kutimiza. Alipoitimiza sheria, hakuitimiza kwa niaba yake mwenyewe, aliitimiza kwa niaba yetu. Kwa hivyo ilipotimizwa, ilisemekana sheria, watu wa Mungu wametimiza hiyo sheria. It was credited to us. Whatever the Lord Jesus did, chochote ambacho Bwana Yesu alikifanya kiliwekwa kwa akaunti yetu. Ni kama vile kulikuwa na akaunti mbili katika bank. Tupeane mfano huo. Kuna akaunti ya Bwana Yesu ambayo imekreditiwa mambo yote ya utukufu wa Mungu, haki na utakatifu na nini yote, utajiri wote wa Mungu umewekwa kwa account ambayo the name of that account is the Lord Jesus Christ. Na kulikuwa na akaunti ingine ambayo imejaa dhambi na mauti na huzuni na mateso na kila kitu, na hiyo imeandikwa jina langu ama imeandikwa jina lako, imeandikwa jina la kila mmoja wetu. So kile ambacho Bwana Yesu amefanya, ametupatia akaunti yake, ame exchange akaunti yake ikawa ndiyo yetu, akaunti yetu ikawa ndiyo yake. Sasa yeye akachukua adhabu ambayo ilitupasa sisi, na sisi tukachukua kile ambacho alistahili yeye. Kile ambacho yeye alistahili, it was credited to us. Kile ambacho sisi tulistahili iliwekwa kwake. The cross of Jesus Christ is the greatest exchange ever, where the righteous one stood in the place of the sinner so that the sinner can stand in the place of the righteous. It is the greatest exchange.
Amen.
At the cross of Jesus, we took his place and he took our place.
Amen.
Kwa hivyo anapoitimiza sheria, tunaandikiwa kwenye akaunti ambayo imeandikwa Francis Ngugi. Wakati Yesu ameitimiza sheria, inaandikwa he has fulfilled the law. Akaunti ambayo imeandikwa wewe inaandikwa he has fulfilled the law, kwa sababu amefanya hivyo kwa niaba Ukiwa na deni, nikiwa na deni la Brother Thuo la shilingi 2,000, na iwe hiyo deni inanisumbua, nimeshindwa na kulipa, labda Brother Thuo ameniitisha hiyo deni yake kwa muda mrefu, hata sasa anashindwa atafanya nini. Alafu akiwa pale sokoni siku moja, kwa sababu mchungaji Isaya amesikia shida ile niko nayo, siku moja mchungaji Isaya akipitia pale kwa Thuo amwambie, by the way, nilisikia brother Francis ako na kadeni yako 2,000, wacha nimlipie. Yeye ndiye amelipa, lakini katika akaunti ya Thuo pale alikuwa ameandika kuna deni, ataenda kucancel deni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi si kulipa, ni mchungaji Isaya amelipa, lakini kwa akaunti yangu kwenye kitabu cha Thuo atacancel, atasema paid in full.
In full.
Lakini si mimi nimelipa, ni mtu mwingine amelipa.
Amen. Amen.
Sisi tulikuwa na deni ya dhambi, tulikuwa na deni ya kutimiza sheria, lakini hatukuweza.
Amen.
Akaja Msamaria mwema tuliyehubiriwa na mchungaji Isaya, akajua tuko na deni ya dhambi na tumeshindwa na kulipa, akaenda akailipa, na kwa akaunti yetu mbinguni kukaandikwa paid in full.
In full.
Now we are totally justified.
Amen.
We have fulfilled all the law in Christ Jesus. And that is why the Bible says in the book of Romans 8:2, so 3, so that what could not be achieved by the law is fulfilled.
Amen.
The righteousness of the law is fulfilled in us who are in Christ Jesus. Haki ya sheria imetimizwa ndani yetu kwa sababu ameitimiza yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina lake litukuzwe milele yote.
Hallelujah.
Hiyo ni tamu, nafikiri hiyo ni tamu.
Amen.
Inaeleweka. Tunamshukuru Roho wa Bwana kwa sababu ya kufunua neno lake kwa njia ya namna hiyo. Jina lake litukuzwe milele yote. Kwa hivyo Mungu anapotupatia hii haki ya imani, Mungu anapotuhesabia haki bure, He does not make us free to sin. Hatufanyi huru ili tufanye dhambi tutakavyo. Anatutenga, anatuweka huru kando na dhambi. Haki ya sheria is not a license. Sio ruhusa Mungu ametupatia ya kwamba tutende dhambi, ni kututenga, ametutenga na dhambi. He does not make us free to sin, he makes us free without sin. What does that mean? It means that the righteousness of God without the law ni Mungu kutufanya tusitende dhambi akitumia njia nyingine kando na sheria. Sheria ilipeanwa, tumesoma kwenye Wagalatia 3 mstari wa 19, ilipeanwa ishughulikie dhambi kama kitulizo cha muda, kikigojea kitulizo cha ama dawa ya kuponya dhambi. Sheria ilikuwa ni njia ya kupigana na dhambi, lakini ilikuwa na upungufu kwa sababu ya mwili. Neno linasema waziwazi kwenye kitabu cha Warumi 8. So mahali ambapo njia hii ya kupigana na dhambi haikufaulu katika sheria, Mungu ameamua kufanya watu wake haki na wakose kutenda dhambi, akitumia njia ingine kufanya hivyo kando na sheria. Kwa hivyo Mungu hajaacha kupiga dhambi vita. Mungu hajakubaliana na dhambi. Ni kubadilisha, amebadilisha silaha ya kupiga dhambi. Sasa ameweka chini silaha ya sheria, amechukua silaha ya neema ili kuishinda dhambi ndani ya watu wake. Hiyo ni jambo ambalo linastahili lieleweke kabisa. Sheria ilikuwa silaha dhidi ya dhambi, na neema pia ni silaha dhidi ya dhambi. Mahali silaha ya sheria ilishindwa kushinda dhambi, silaha ya neema imefaulu kuishinda dhambi.
Amen.
Silaha ya neema imepata matokeo bora zaidi katika kupiga dhambi vita kuliko vile sheria ilivyoweza kufanya. Kwa hivyo wanaposema ni haki ya Mungu bila sheria, sio kuturuhusu, anaturuhusu tutende dhambi, lakini ni kutupatia, anatupatia uwezo ndani yetu wa kushinda dhambi.
Amen.
Kwa hivyo Mungu hajaacha kupiga dhambi vita.
Sure.
Mungu hajaacha kushughulikia swala la dhambi. Analishughulikia kwa njia tofauti na njia ya sheria.
Amen.
Hiyo inaweza kueleweka kabisa.
Amina.
He has chosen another tool to fight sin. That the law as a tool against sin did not succeed. Sheria kama silaha ya kupiga dhambi vita haikufaulu. Ni kama vile unaweza kwenda hospitali kwa mfano wa kawaida, ukawa unaugua mgonjwa fulani, ukaenda hospitali na madaktari wakakuweka katika rejimu ya madawa, wanakuambia hizi dawa utakunywa wiki 2 na utakuwa ukikunywa mara 4 kwa siku, na utazikunywa mfululizo wa wiki 2, kisha utakuja tuone unaendelea namna gani. Na wewe kwa uaminifu na kwa kutaka kushinda ule ugonjwa unazikunywa kama vile daktari amesema. Hata unaweka alarm ya kukuamsha usiku, kwa sababu ukigawanyisha 24 hours by 4 utajipata utakuwa ukikunywa dawa usiku. Unaweka alarm ya kukuamsha usiku ili ukunywe dawa. Alafu baada ya siku 14 unaenda kumuona daktari. Daktari anakupima, anakuambia hakuna mabadiliko yoyote yamefanyika katika mwili wako. Ugonjwa uko vile vile ulivyokuwa. Na kwa sababu hiyo nitakubadilishia dawa. Nitakupatia dawa nyingine na hii sasa itaweza. Anakupatia dawa nyingine, anakwambia hii nayo utakunywa hivi na utaongeza hivi na utakula hiki. Alafu baada ya siku 14 uje unione. Alafu baada ya muda huo ukishatimiza hayo yote unaenda kumuona daktari. Daktari anakuambia sasa ule ugonjwa umeshindwa. Ile dawa ya mwanzo alikupatia ipigane na ugonjwa, lakini haikufaulu. Dawa hii ya pili alikupatia ipigane na ugonjwa, lakini hii ya pili imefaulu. Hivyo hivyo na sheria na neema. Sheria ilipeanwa ishughulikie dhambi, lakini Mungu hakuwa anabahatisha, alijua haitofaulu. Ndio kwa maana alisema ni kwa muda ameipeana sheria hadi aje yule ambaye ni dawa ya dhambi, jina lake ni Bwana Yesu. Kwa hivyo neema ni dawa ya kuishinda dhambi mara moja ya kutosha.
Amen.
In grace sin has been rendered powerless. In grace sin has been eternally defeated. In grace dhambi imeshindwa kabisa. Baba Ndegwa anataka kusema kitu? Endelea.
Iko na nguvu zaidi.
Ehe.
Unanipata?
Nakupata vizuri.
And I'd like to remind the group that there is that word that we read from the book of Acts 13
Acts 13
and verse 38 and 39. Ambayo inasema, therefore let it be known to you, brethren, that through this man Jesus Christ is preached to you the forgiveness of sin,
Yeah.
and by him everyone who believes is justified from all things from which you could not be justified by the law of Moses.
Yes. Tunakusikia Baba Ndegwa, tunakusikia. Tunakusikia Baba Ndegwa.
Ndio nilikuwa nataka kusema
Ehe.
kulingana na vile umeput hizo vitu mbili ya kwamba sheria ilikuwa bado ni silaha
Aha.
ya kupigana na dhidi ya dhambi, lakini ikashindwa. Na tunaona ya kwamba naye Mungu akakuja na another new form or another new weapon, which is perfect weapon, ambaye iliweza kupigana na dhambi.
Yeah.
Na nafikiria Petero ndiye aliongea hili jambo na akasema ya kwamba kile ambacho ama ile haki ambaye haigepatikana kupitia sheria ya Musa, so akawaambia that through this man Jesus Christ, which is through the grace,
Yes.
ya kwamba the forgiveness of sin imeweza kupatikana through, yani hiyo weapon imeperform vizuri.
Yeah.
Iko sawa.
Kabisa. Kabisa.
Amen. Yeah.
Aya basi, asanti sana, asanti sana Baba Ndegwa. Hilo ni muhimu kabisa ya kwamba kile ambacho sheria haingeweza hata kumfanya mtu haki, neema imeweza katika Kristo kumfanya mtu haki, na neema imeondoa mamlaka ya dhambi juu ya watu wa Mungu. Dhambi haitatawala tena, kwa sababu watu wa Mungu hawawi chini ya sheria, Wako chini ya neema. Warumi 6 mstari wa 14. Warumi 6 mstari wa 14, ili kuhakikisha ya kwamba dhambi has been rendered powerless. Dhambi imeshindwa katika neema. Dhambi ilitawala katika sheria, lakini dhambi imeshindwa katika neema. Mstari wa 14 Warumi 6 inasema, for sin shall not have dominion over you. Dhambi haitawatawala tena. Na inasema ni kwa nini dhambi haitatawala tena. Inasema dhambi haitatawala tena kwa sababu hamui chini ya sheria, lakini muko chini ya neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu aliondoka katika Kristo kupiga dhambi vita na kuishinda. In Christ, God was turning the tables. Where sin had dominion over us, now we can have dominion over sin. Why? Because God has removed power from sin and given power to the sinner so that the sinner can be on top of things. By the grace of God through the gift of justification. Hiyo inatuambia ya kwamba katika sheria mtu hawezi kujikomboa kutoka kwa dhambi. Watu wakibaki ndani ya sheria, sheria itawatawala milele. Na ndio kwa maana Mungu ametuondoa chini ya sheria ili dhambi isitutawale milele.
That's true.
Sin shall not have dominion over you because you are not under the law. That tells us clearly, if we are under the law, then sin shall always have dominion over us.
Amen.
But because God in his grace has removed us from the law, now sin cannot have dominion over us. Why? Because we are not under the law, but under grace.
Amen.
So the alternative, unajua wale wa sheria, mchungaji Isaya, wale wa sheria tukiwaambia hatuko chini ya sheria, wanatuambia we are lawless, ni watu ambao tunataka kutenda dhambi. Wanaona kinyume cha kuwa chini ya sheria ni kutokuwa na sheria. Na tuliona ya kwamba tuko chini ya sheria ya Kristo, lakini hao hawaelewi. Wanasema tukisema hatuko chini ya sheria, kinyume chake ni kutokuwa na sheria. Lakini hii inatuambia kinyume cha kutokuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya neema.
Amen.
Kinyume cha kutokuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya neema.
Ya neema
Na kinyume cha kuongozwa na sheria sio kutoongozwa na chochote. Kinyume cha kutoongozwa na sheria ni kuongozwa na Roho wa Mungu.
wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tunaipata kwenye kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18. Kinyume cha kutokuwa chini ya sheria, cha kutoongozwa ni sheria, ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Inasema Wagalatia 5 mstari wa 18, but if you are led, kama mnaongozwa na Roho wa Mungu, hamui chini ya sheria.
Sheria.
Kama mnaongozwa na Roho wa Mungu, hamui chini ya sheria. Mstari wa 18 nataka kusoma kwa Kiswahili. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
That's true.
Kwa hivyo tofauti ya kutokuwa chini ya sheria, opposite ya kutokuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya neema.
Amen.
Tofauti ya kutoongozwa na sheria ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Na tunapoongozwa na Roho wa Mungu tunajua ni kina nani wao, kwa sababu Warumi inatuambia all that are led by the Spirit of God, wale wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. So kutoongozwa na sheria, kwa sababu tulisikia sheria ilikuwa kiongozi wa kutuongoza itulete kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa neema. Lakini ikishafika hapo uongozi wa sheria unaisha, tunaanza kuongozwa na Roho wa Mungu kwa sababu tumefanyika wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Watu lazima waondolewe chini ya sheria ili wafanyike wana wa Mungu. Na hiyo tulishasoma kitambo kwenye kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake wa 4 na wa 5, inasema Katika utimilifu wa wakati, but when the fullness of time was fully come, God sent forth his son, born of a woman born under the law, to redeem those who are under the law, that they may receive the adoption of sons. Walitolewa chini ya sheria ili wafanyike wana. Hiyo inakwambia hawawezi kufanyika wana chini ya sheria. Ilibidi Mungu atume mwana wake azaliwe na mwanamke, azaliwe chini ya sheria ili awakomboe kutoka kwa sheria waweze kuhesabiwa kama wana wa Mungu. Na wakiwa wana wa Mungu hawaongozwi na sheria, wanaongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. And if sons, then heirs, heirs together with Christ.
Amen.
Hiyo mchungaji Kumu na mchungaji Isaya anaweza kumbuka, mchungaji Kumu anasisitiza sana hiyo ya kwamba if sons, then we are the heirs of God, heirs together with Christ. Kwa hivyo tumewekwa huru kando na sheria, tumewekwa huru kando na dhambi, sio ili tuwe huru kutenda dhambi, lakini tumewekwa huru kando na dhambi, na dhambi imeondolewa mamlaka juu yetu, haitatutawala tena, kwa sababu hatui chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Amen. Ya neema.
Jina lake litukuzwe sana. Na ile laana ya sheria nataka nipitize kidogo tu, afadhali tuache dakika kadha za maswali, lakini nipitishe kidogo, tusome Wagalatia hiyo 3 mstari wa 13 tunapoelekea kumalizia.
Amen.
Inasema katika Wagalatia 3 mstari wa Wagalatia 3 mstari wa 10 na hebu tuanzie mstari wa 10 tusome mpaka mstari wa 13 ili ieleweke vizuri. Inasema hivi: For as many as are of the works of the law are under the curse. Wote wale ambao wanatafuta haki ya sheria wako chini ya laana, kwa sababu imeandikwa katika sheria hiyo, cursed is everyone that continues not in all things which are written in the book of the law to do them. Amelaaniwa awaye yeyote ambaye hatatekeleza yote ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hivyo wanapojiweka chini ya sheria, watu wanajitoa kutimiza yote ambayo yameandikwa, sio katika zile amri 10, lakini katika yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha sheria. Na asipotimiza amelaaniwa.
Amen.
Sheria yenyewe imesema hivyo. Lakini naendelea kusema, but that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith. Lakini ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atahesabiwa haki mbele za Mungu kupitia matendo ya sheria, kwa sababu imeandikwa, walio haki wataishi kwa imani.
Kwa imani.
Na mstari wa 12 inasema waziwazi ya kwamba ile sheria haikuwa ya imani. The law is not by faith. The law is not of faith. Lakini waliambiwa wataishi kwa matendo ya sheria wakati huo. Tumesoma katika mahali pengine ya kwamba waliwekwa chini ya sheria kabla imani ije. Before faith came. The law operated before faith came. Therefore the law was not of faith, or the law is not of faith. The law was put in place to wait for the coming of a faith that was to be revealed later. So the law was not and is not of faith. But those who did those works would live by them in that dispensation. Okay. Verse 13 inasema Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, cursed is everyone that hangs upon a tree. Amelaaniwa mtu awaye yeyote ambaye ametungikwa msalabani. Kwa hivyo ile laana ya sheria Ile laana, kile ambacho sheria ingetaka kumfanya mtu alaaniwe, aadhibiwe, afanywe chochote kwa makosa na hatia, Kristo amechukua, ameichukua ile laana, ametuondolea, amejivika ile laana yeye mwenyewe.
Mm. Amen.
Alionekana ni kama mtu amelaaniwa alipotungikwa msalabani. Hiyo inamaanisha nini?
Mhm.
Kando na kuitimiza sheria, God did not leave anything to chance.
Mm.
Mungu hakuacha kitu ambacho hakikushughulikiwa.
Amen. Mm.
Kando na kutimiza sheria, Yesu alihakikisha pamoja na kuwa ametimiza sheria, ile laana sheria iliyosema ya kwamba amelaaniwa asiyetimiza, pia hiyo laana amechukua, amejitwika mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa sheria imekoseshwa nafasi kabisa ya kudai chochote kwa mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu.
Mhm. Amen.
Na dhambi imekoseshwa nafasi kabisa kudai chochote kwa mtu ambaye yeyote amemwamini Bwana Yesu. That is the magnitude. Huo ndio ukubwa, upana, urefu na kiini cha haki ambayo tumeipata ndani ya Kristo Bwana. Mungu amehakikisha hakuna dai la dhambi ama la sheria litawafuata watu wa Mungu kwa sababu amewahesabia haki.
Mhm.
Ndio kwa maana Warumi inauliza ni nani atakayewastakia kitu wale ambao ni wateule wa Mungu, na ni Mungu amewahesabia haki.
Amen. Mm.
We can be sure that in justifying us, God has not left anything undone.
Mm.
Ameshughulikia kila kitu. Mungu akikutangaza mwenye haki, wewe ni mwenye haki kabisa.
Amen.
Hakuna deni, hakuna dai ambalo litawekwa juu yako linalohusu dhambi na linalohusu sheria.
Amen.
Tumehesabiwa haki bure kwa neema ya Bwana Yesu Kristo na kwa kazi ya msalaba.
Amina. Sure.
So nafikiri tume cover ground kubwa. Hatuja cover everything. And it is not easy. It is not even possible to cover everything, brethren. Tumeguzia guzia tu hapa na pale. Na najua kila mmoja wetu, mchungaji Isaya pale, ndugu yetu Steve Babandegwa, kila mmoja wetu hapa atakuwa na upana na urefu wa mambo haya kuliko vile tumeweza kuelezea. Lakini tumeguzia kiini cha haki hii ya kwamba tunapotubu, kwa sababu hapo ndipo tumetoka. Tunapotubu, Mungu anatuhesabia haki kiwango hicho.
Mm.
Tunapotubu, kwa sababu tulisikia ni toba na msamaha wa dhambi. Sasa tunafanywa haki.
Mm.
Tunapofanywa haki, hicho ndicho kile kitu ambacho Mungu ametufanyia ili ile haki iweze kupatikana. Ili ile haki iweze kupatikana.
Amen. Mm.
Naona sasa tumebakisha dakika kama kadhaa. Nataka nilikome hapa kwa sasa. Nitoe nafasi kwa wapendwa wote ili kama kuna mtu ana swali aweze kuliuliza, kama kuna mtu ana jambo, observation, comment ama jambo lolote lile aweze kulisema ili tuweze kukaribia tamati ya somo letu la siku ya leo ama session yetu ya siku ya leo. Nataka nifungue nafasi, tafadhali karibuni, mtu awaye yeyote ako na swali, jambo lolote la kusema, ni wakati wenu sasa wapendwa. Ama tutaje majina tu kwa sababu naona tuulize Brother Gashoka, una jambo la kusema? Brother Gashoka David,
Niko na jambo ya kusema comment.
sema
Oh, mi nimeshika ya kwamba ati Mungu ameweka sheria kwa muda akijua Bwana Yesu atakuja kutupea imani.
kabisa. Ni hayo
Imesikika ni
ya umesikika Gashoka, ni hayo tu ama una la kuongeza?
naweza ongeza yenye nimeshika
Ehe.
ya kwamba Mungu amepeana sheria kwa muda
Ehe.
akijua Bwana Yesu atakuja kunini kututoa katika sheria atupeleke katika imani.
Kabisa.
Nimeweza kushika hiyo kwa saa hii.
Aya, asante, asante sana, asante sana. Baba Ndegwa, una la kusema? Baba Ndegwa, Baba Ndegwa, anything to say?
Nimesikia kama somo letu bado linaenda likichukua mkondo bado, na tangia tumeanza mahali pale nimejifunza mambo mengi,
Ehe,
that we are justified freely,
exactly.
that is through faith.
Yeah.
Na nimesikia kwamba justification and righteousness, they go together.
Yes, we are justified unto righteousness.
We are justified unto righteousness.
Yep.
Na nikafurahia sana kwa sababu kuna neno ambalo nilikuwa nasikia, lakini nilisikia ulitaja katika Wafilipi 3,
Ehe.
na sijui kama kuna kitu inaitwa imputed righteousness,
Yeah. Kuna kitu.
kwa sababu nimesikia kama saa hii ni kama umetako hii ya justification and the law.
Yep.
Nimesikia kana kwamba tumeegemea mahali pale
Yeah.
sana sana katika hiyo justification and the law, vile ambavyo umejaribu kutuonesha ya kwamba hakuna vile sheria ingetuweka, hakuna haki katika ile sheria. Haya ni haki kamili,
Yeah.
lakini haki kamili iko katika hiyo through justification.
Yes.
So mi naweza sema kwamba lakini hiyo imputed, hiyo ninafikiria sijui kama hiyo utaguzia next time that the imputed justification through righteousness ama
Ni vile tu hatujaipatia kichwa cha imputed righteousness, lakini tumeiguzia pia, tunaweza kuiguzia next time, lakini tumeitaja wakati tumesema tunahesabiwa haki yake. Imputed ni kwamba tunahesabiwa haki yake.
Okay.
Lakini tunaweza kuliongea katika huo mtazamo wa imputed, lakini tunaposema kile ambacho kimekuwa kwa akaunti yake kimehesabiwa ni chetu, that is actually what imputed righteousness is all about.
Oh, ni kuhesabiwa.
Lakini we can tackle that as under that heading, imputed righteousness.
So nitafikisha hapo ili ya kwamba sidhani kama niko na swali saa hii, but nikiwa nalo I think ni vizuri tunaweza tukapost.
Ya, ni vizuri kama mtu atakuwa na swali anaweza kurepost hata kwa group. Ndio kwa maana hata ukiuliza tunapendekeza, hata ukiuliza hapa online tunapendekeza swali lolote lipostiwe kwa group, kwa sababu linakuwa na clarity. Mtu anaweza keep on referring to the question when it is written and the answer can be prepared adequately, kwa sababu liko pale, haliondoki pale. Kwa hivyo hata ukiuliza kwenye mtandao ni vizuri kuliandika kwenye mtandao pia. Okay, brother ndugu yetu Steve, uko hapo unatusikia? Are you in a position to speak now or you are still barabarani? Brother Steve?
Hello?
Halo.
Niko barabarani, sina swali.
Una swali?
Sina swali.
Sawa sawa, sawa sawa. Mchungaji Isaya, unatusikia?
Nawasikia vizuri.
Karibu.
Asante sana. Kwanza ni kuomba msamaha kwa sababu nilitamani sana nikiwa kanisani na sikuweza kusikia.
Ni sawa, inaeleweka mchungaji.
Nashukuru sana. Langu leo kwa maoni, sina swali, lakini ninayo maoni kadhaa.
Aha. Yatoe.
Ya kwanza umeguzia na pakaniguza sana, kwa sababu kuna wengi ambao wanafunza kuhusu sheria
Ehe. Ehe.
ambao wanafikiria tunaposema ya kwamba sisi hatumo chini ya sheria tunamaanisha hatuongozwi na hakuna kitu ambacho kuongoza.
Ndio.
Na ambapo umeyashika, kuna ndugu bado hapaoni,
Ah.
amezima, ameizima.
Okay.
Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17, pahali pamepanukuru, Yesu ndiye alisema akasema, think not that I am come to destroy the law or the prophet.
Ehe. Mhm. Yeah. Mhm.
I am not come to destroy but to fulfill.
Mhm. Yes.
Haya maneno huwa yanatumiwa sana na ambao wako chini ya sheria,
Mm.
ambao wanasema, tunaosema tunaongozwa na neema ya Mungu.
Mm.
Wanadhania wanatupiga wakisema
Mhm.
Yesu mwenyewe alitimiza sheria.
Kabisa.
Wanauliza, je, mimi ni nani nitimize hii sheria? Siku hizi kupitia kwa Roho wa Mungu umeifuri zaidi
Mm. Mm. Amina, amina.
ya kwamba Kristo yeye mwenyewe aliyatimiza yote, na ili ambao tuko ndani yake tuweze haya yote ndani ya Kristo.
Kabisa. Mm. Amen.
Na katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18, mkiongozwa na Roho hamko chini ya
Yeah. Kabisa.
nikasikia sasa huo ufafanuzi unazidi kupanuka
Amina.
zaidi. Ni kushukuru kwa hicho kipindi, tumekuwa na kipindi kizuri, kipindi kitamu, na hata wakati mwingine Baba Dewa nikasikia ni kama sasa atachukua nafasi yako yote kwa uwishi.
Mm. Karibu sana. Hivyo that is how we know that God is working in our midst.
Nikashukuru Mungu sana, nikasema kama ni Baba Dewa tena amechukua hiyo nafasi,
Eh.
yeye atakuja kukuwa mwalimu na ndiye atakuwa anatufunza.
Ni matumaini yetu tuwe na walimu wengi, mchungaji.
Amen.
Kama vile unavyosema tunataka tuwe na wafanyakazi wengi, kwa sababu maono pia ni marefu. Kwa hivyo tunafurahi wakati watu wanachipuka na wanainuka. Tunataka tuwe na walimu ama hata ambao wana ufunuo mwingi zaidi kuliko ule ambao tuko nao sasa.
Amen. Hilo ndilo hata ombi langu. Salimia brother Zuo sana huko kanisani na wengine ambao mko na wao.
Asante sana, asante sana. Naona kila mmoja wetu ameongea. Tunampatia Brother Thu pia naye nafasi, kama ako na jambo la kusema aseme, kama hana, mchungaji Isaya, usiende mbali, utatuombea maombi ya kufunga ibada yetu ya siku ya leo. Baada ya Brother Thuo kuongea ama kusema jambo, atakukabidhi usukani ili uweze kutuombea na wewe maombi ya kufunga ibada hii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yangu ni kushukuru Mungu kwa sababu ya huo ufunuo ambao umetujia.
Amen.
Ya kwamba mimi kwangu nimejua ya kwamba na nimekuwa na tofauti ya kujua wakati wa sheria vile ilikuwa inafanya kazi na wakati Kristo amekuja ametutoa katika ile mambo ya sheria na kutuleta katika neema. Nashukuru Mungu kwa hiyo somo ambalo linaendelea kutujia kwa ufunuo zaidi. Bwana awabariki sana, sina mengi.
Asante sana, asante sana. Nafikiri tutalitamatisha neno la somo la justification hapo. Kama nilivyosema, majaliwa tutakuja kuwa na somo la ku compare and contrast, to speak between the law and the grace. Lakini kwa mfululizo wa mafundisho sasa, Alhamisi ijayo tutaongea kuhusu sanctification. Kama tulivyosema, kuna mambo matatu, kazi tatu kubwa: justification, sanctification and glorification. Tutaongea sasa kuhusu sanctification and then afterwards we will talk about glorification. And nafikiri hapo tutaweza kutackle some of the issues that have arisen from our current topic. Kwa hivyo namkaribisha mchungaji Isaya aweze kutuombea maombi yetu ya kufunga ibada ya leo. Karibu sana mchungaji, tafadhali.
Asante sana. Tuamini tunapoomba. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tunakuja mbele zako. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako na kipawa ambacho umetupa kutoka juu mbinguni, tunasema ni asante.
Amina.
Tunakushukuru kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada ya siku ya leo. Umemkirimia mtumishi wako Brother Francis Ndungu neema yako Mfalme, na katika hiyo hekima ametugawia neno ambalo ni mkate umetoka juu mbinguni, tunasema ni asante. Tunaponyenyekea katika kiti cha Enzi, na ili hiyo hekima izidi kukua mingi juu yetu mfalme, tuomba kuwezeshwa na wewe, kwa maana tunaamini sisi bila hatuwezi, lakini tunaposhikwa mkono wewe tunayaweza yote.
Hallelujah.
Tunasema ni asante. Na kama vile maandiko yanavyotuambia katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13 ya kwamba wewe ulitukomboa kutokana na laana ya sheria wakati wewe ulipofanyika. Tunasema ni asante ulipotundikwa pale msalabani. Tunakushukuru mfalme kwa sababu yote umeyafanya kwa ajili yetu, sio kwa ajili yako. Wewe haukuhitaji kuokolewa, hukuhitaji kukombolewa, kuna kitu ambacho mfalme ni sisi ambao tulikuwa wokovu, na kwa katika huo wokovu mfalme ukatundikwa msalabani ufanyike laana kwa ajili Tunasema ni
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
na kushukuru tena kwa ambao wako kanisani na kwa wale ambao wako kwenye mtandao na kwa wengine ambao watakapokea hii ibada baadaye. Mfalme, zidi kutufafanulia na kutupa upanuzi wa neno lako katika jina takatifu Kristo tumeomba na pia tumeamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ
Our Lord Jesus Christ,
and the fellowship of the Holy Spirit
and the fellowship of the Holy Spirit now and forever.
be with us all now and forevermore. Amen. Muwe na wakati mwema, mbarikiwe sana.
Amen. Amen.
Tuzidi kuonana majaliwa. Asante sana Brother Steve, tuonane kesho.
Okay, amen.
Tuonane kesho pale kwa brother David Gashoka.
Mko karibu sana.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Mbarikiwe sana. God bless you all. Wow, good.
Rũciũ mũgathiĩ gwa Gacoka?
Kwa David Oine. Aha.
Oh, mũtirĩ mũraiguithanĩria kũmĩrehe kĩrĩa?
Nĩ kwĩna mapendekezo macio no kũrĩ ona rĩ kũrĩ na upinzani wa hapa na pale.
Upinzani.
Ndå andũ marona ta kanitha witũ gũkĩhĩmbĩria Bible study, makona ta ĩgũgĩtuĩka nĩ ya kanitha witũ, na kũrĩ marenda rĩu no kũrĩ
Arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda kana nĩ arĩa maramĩbinga?
Ndona niĩ ndirahota kũdadisi wega, no ngĩigua mawoni ma andũ aingĩ ndaigua ta marenda mangĩenda gwĩkagĩrwo kanitha-inĩ na Kona mauga ona ta kanitha gwitũ mauge kanitha ũngĩ handũ rĩ, ta rĩngĩ wĩna haha barabara-inĩ no tũthiage ho, to nginya gũkũ gwitũ.
Mawoni ma andũ. Ona mauge kanitha ũngĩ handũ hakĩrĩ wega. Hakĩrĩ nginya gũkũ.
To nginya gũkũ, ona kũu no tũthiĩ. No nĩ tũgũkĩona ũrĩa Ngai egũtwerekeria.
Ngai nĩekũheana mwerekera.
Ngai nĩ ekũheana mwerekera.
Nĩekũheana mwerekera.
Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Rĩu ngwĩciria ndeto ya justification tũkũmĩkinyia hau tondũ tũtingĩnina.
Nĩiguaga ĩna ũtheri mũingĩ na warie mũingĩ.
Ĩĩ.